Ni mkuu wa division ya afya, ustawi wa jamii na huduma ya lishe katika halmashauri ya wilaya Namtumbo. Katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna mafanikio mengi sana ambayo tumeyapata. Na mafanikio haya yamepatikana kwa sababu ya mahusiano mazuri pamoja na ushirikiano mzuri ambao upo baina ya Mheshimiwa mbunge wetu wa Namtumbo, Mheshimiwa Kawawa, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Namtumbo, Mheshimiwa Ngoro ambao wanatuongoza kwa sasa katika wilaya yetu. Lakini mafanikio ni mengi sana ambayo yanahusisha mojawapo upatikanaji wa hii mashine ya X-ray. Mashine hii ni ya kidigitali na wagonjwa wanapata huduma hapa, na kabla ya hapo wateja wetu walikuwa wanalazimika kwenda Songea au maeneo mengine au Peramiho, na hivyo kutumia gharama kubwa sana. Kwa uwepo wa hii mashine umeturahisishia na kuwapunguzia wananchi pia gharama za matibabu au gharama za kwenda mbali kupata matibabu. Barabara, tupo barabarani kama mlivyoona. Kwa hiyo wale ambao wanapata ajali tunawahudumia hapa kiurahisi zaidi. Tunaweza kupata matatizo yao, kwa mfano labda kavunjika mfupa, tunajua mfupa umevunjika wapi, umevunjika kwa aina gani, ili kuwapa matibabu ambayo yanafaa. Zaidi ya mashine hii ya X-ray, tuna mafanikio mengine zaidi. Kwa kipindi hiki tulipata milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la Mama Ngojea ambalo pia mtaliona, lakini jengo la macho pamoja na meno, pamoja na jengo la kuhudumia wateja wetu wa kina mama kwa ajili ya kliniki, kwa maana RCH, kliniki ya kina mama wajawazito pamoja na watoto wao. Sasa uwepo wa majengo pamoja na miundombinu hii baada ya kuboreshwa, lakini pia umesaidia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto kwa kiasi kikubwa. Na hii imeenda sambamba na uboreshaji wa jengo la watoto wachanga wanaojifungua, hasa wale watoto njiti. Kwa hiyo tumepata vifaa vya kutosha. Tulipata milioni 600 kwa ajili ya vituo vya afya, kwa maana vifaa tiba ambavyo tayari vimeshaenda, vituo ambavyo vimejengwa upya, lakini vituo vyenyewe pia vilipata milioni 500 500, kwa maana vituo viwili, kituo cha afya Magazine pamoja na Ligera. Vituo hivi tayari vimeshaanza kutoa huduma kwa sababu na vifaa tiba pia vimeshaenda. Lakini zaidi ya hapo jengo la meno pamoja na macho tulipata milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, ikiwemo vifaa vya uchunguzi wa macho, lakini pia tiba ya meno yenyewe, pamoja na kile kiti ambacho tumekiona pale cha kutolea meno au kutolea huduma za meno.